Bana ni Februari 24 katika mwezi wa makopakopa ukiwa unaishia hivi. Ni mwezi ambao tunasema ni mfupi, lakini ndio hivyo unakwenda kasi. Siku zake zinakatika kama hivyo. Leo tunavyozungumza ni Februari 24. Karibu tena kwenye Sekeseke za michezo kutoka hapa Bona TV, nami mtangazaji wako Abu Ramadhani. Nitakuwa nakuendeshea gurudumu hili kuanzia dakika hii mpaka pale nitapokuambia tunafunga kipindi hiki. Ni miongoni mwa yale tulionayo ni tutazungumza mchezo wa Simba Sports Club, kwa maana mchezo wa klabu bingwa wa Simba waliokuwa wanacheza dhidi ya Al Ahly ya Misri. Pia timu yetu ya taifa ya Under 20, kwa maana timu iliyokuwa inashiriki AFCON. Baada ya kutoka huko, serikali imetoa neno kwamba kuna kitu amejifunza kupitia kwa kaimu mkurugenzi wa wizara, naye tutamsikia amezungumza nini. Lakini kimataifa, Roberto Lewandowski bado ameendelea kuwa gumzo, Bayern ikiwashindilia Lazio goli 4. Lakini tofauti na hapo tuna michezo mingine na ratiba nyingine nyingi tutakuwa tunazungumza hapo. Naam, habari yetu ya kwanza tunaanzia pale Msimbazi ambako jana walikuwa wanacheza mchezo wao wa pili wa hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly ya Misri, mchezo ambao ulitamatika kwa dakika 90 za Simba kufanikiwa kupata matokeo ya goli 1-0. Goli la Luis Jose Miquissone ndio liliwapeleka kichwa chini Waarabu na kurudi Misri wakiwa kichwa chini baada ya Simba huku akiwa wamefanikiwa kushinda mchezo huo, mchezo ambao ulikuwa na vitu vingi sana, ufundi mwingi sana ulionekana, vitu vingi sana vilionekana hapo katikati, lakini mchezo huo unawapeleka kwenye kuongoza kundi Simba baada ya AS Vita kumlalua vilivyo El Merreikh ya Sudan. Baada ya AS Vita alishinda ushindi wa goli 4, kwa hiyo kundi linaenda kusimama kwamba Simba akiwa na pointi 6 ndio anaongoza kutoka Tanzania, Al Ahly ya Misri ikiwa na pointi zake 3, pia AS Vita nao wakiwa na pointi zao 3, huku wakiwa wamefungana kwenye kila kitu, kwa maana goli za kufunga na goli za kufungwa. Hapo tunapozungumza kwenye kundi hilo El Merreikh ya Sudani ndio anashikilia mkia, huku tarehe 3 ya mwezi ujao, tarehe 6 ya mwezi ujao Simba atakuwa na mchezo ambao ataenda kukutana na El Merreikh ya Sudani ambao utachezwa Sudani. Kwa mchezo huo ndio utaenda kuamua hatima ya Simba kwamba anaendelea na kupambana kwenda kwenye hatua inayofuata lakini ama la. Lakini baada ya mchezo huo kutamatika, tuliwasikiliza makocha ya timu zote mbili. Tuanze na huyu hapa Didier Gomes ambaye aliuzungumzia mchezo kiufundi zaidi.
Are very happy, but also we are very proud because this team of Al Ahly is a big team, and today we show our abilities everywhere in the ground. So we are very, very satisfied. It was a big match we have played, and we try to control some time. We have a weak moment, but we stay compact, and I think that today we deserve the win. Yeah, of course, we have a 6 points. It is very positive for the future. But today we will enjoy our win, and we have the time to think to El Merreikh match. It will be a tough match. I know this team very well. But 6 points today.
Naam, tumemsikiliza Gomes vizuri zaidi, amewasifia wachezaji wake na anasema waliishika maelekezo yake. Lakini pia Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly, kocha bora, mmoja wa makocha bora kabisa kwa sasa barani Afrika, wakiwa wamewasaidia Al Ahly kufanya vizuri, lakini alipofika uwanja wa Mkapa alikiri kwamba Simba walifanya kazi ya kiume na Simba walipambana vilivyo. Huyu hapa Pitso Mosimane akiuzungumzia mchezo.
And we knew that as the game goes on, our chances will come.
إحنا كنا عارفين لما الماتش يستمر ويبتدي مع الوقت هتجي لنا فرص.
And we tried to have a little bit more people in the midfield, yes.
وحاولنا زي ما حضرتك قلت، حبينا نزود الثلاثة وسط، بقينا ثلاثة ديفندرات أو ثلاثة ارتكاز في وسط الملعب مش اثنين زي ما بنلعب.
And you could see we must also give them credit. They're very good with interplay.
بس برضه لازم نتكلم ونديهم حقهم، بيلعبوا كويس جدا في المساحات الضيقه وبيلعبوا باصات كويسة قوي جدا.
But in the second half, we sorted it out.
لكن الشوط الثاني عرفنا نعالج المشكلة وبقينا تطلع بالكورة ومسكنا الماتش.
And we took the game. But it's not all about the tactics. It's about the conditions.
هو بس النقطة مش مشكلة، يعني مشكلة خططيه، مشكلة الأجواء نفسها كانت صعبة.
It's very difficult under these conditions to play at this time.
الأجواء والطقس صعب جدا تلعب، والجو ده صعب تلعب فيه كورة.
But okay, a big stadium like this got lights. Maybe play in the evening at this time at 5, at 6, could be good for football. But everybody
أعتقد ملعب زي ده لو لعبت الساعة 5 الساعة 6 في وقت يكون حر راح الجو بقى اهدى شوية، هيبقى أفضل لكرة القدم بوجه عام الماتش يعني.
But everybody has the right to play the time that he wants. It's okay.
لكن طبعا كل فرقه ليها حوار تلعب في الوقت اللي يناسبها يعني.
We have to accept. It's okay. We have 5 more games to go.
Naam, baada ya kuwasikiliza makocha wa timu zote mbili, Pitso Mosimane kwa upande wa Al Ahly na Didier Gomes kwa upande wa Simba ambaye alikuwa mwenyeji, lakini pia kamera ya BonaTV ilipata kuzungumza na mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans pia na mchambuzi wa sasa wa masuala ya kimichezo Ali Mayai Tembele. Aliuzungumza mchezo kiufundi zaidi na akaeleza Simba walikuwa bora kwenye eneo gani na mpaka kufanikiwa kupata matokeo kwenye dakika 90 hizo.
Kwenye ulinzi hapana shaka. Umeona save alizo save, fantastic save Aishi Manula ambazo kwa mara moja ya dakika 80 na ilikuwa ni clear chance, lakini ameweza kusave. Hapana shaka Aishi Manula yupo katika kiwango kikubwa, lakini ukiangalia safu ya ulinzi collectively, yani ukiangalia partnership ambayo wanacheza Joshua Onyango, ukimwangalia na Pascal Serge Wawa, alafu juu yao akiwa anacheza nani, of course Tadeo Lwanga, hapana shaka ni miongoni mwa viungo ambao wamekuwa wanatekeleza majukumu kwa kiwango kikubwa ya eneo la holding midfield, kwa maana ile mipira yote ambayo wanafanya interception kabla ya kwenda kwenye last line of defense ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeongeza uimara wa safu ya ulinzi. Kwa hiyo sasa hivi wanapozungumzia safu ya ulinzi, huwezi kumtaja tu Manula peke yake, ni lazima utaje Manula na hawa walinzi wanne, kwa maana ya kuanzia Shomari Kapombe uje Mohamed Hussein Tshabalala, of course kwenye safu katikati ya ulinzi, katikati wale walinzi wawili ambao ni Pascal Serge Wawa pamoja na Joshua Onyango. Kwa hiyo ukizungumzia Aishi Manula ni lazima pia uwataje hawa walinzi wanne, kwa sababu wote kwa pamoja wameonekana kuwa na muunganiko ambao umeweza kuifanya safu ya ulinzi, I mean washambuliaji kushindwa hata kupata nafasi za kushuti au mipira ya juu yote wamekuwa wakicheza, lazima wauguse au wanazuia, kwa maana ya kumlinda golikipa Aishi Manula.
Naam, hayo ni maneno murua kabisa ya Ali Mayai Tembele. Natumai umemsikia vizuri alivyouelezea mchezo kiundani zaidi. Lakini mashabiki wa Simba nao hawakuwa nyuma kuzungumzia timu yao na kuzungumza furaha yao kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly na kutoa tambo mbalimbali za mashabiki. Tuwasikilize mashabiki hawa hapa.
Kwa kweli sina cha kusema, nina furaha ya ajabu kwa sababu watu wametubeza sana. Na Simba ukiangalia tunacheza mpira, wewe mwenyewe shahidi. Angalia nafasi ngapi tumezikosa. Na Simba hao wenyewe wameogopa, wamerudi nyuma. Baada ya kuona wamefungwa wakafunguka. Kwa hiyo Simba ingekuwa makini tungeweza kupata tena goli tatu. Leo na furaha sana.
Ulikuwa una matumaini kama leo mngepata ushindi 100%?
Kabisa.
Naam. Hizo ni tambo za mashabiki wa Simba wakiwa wanajinasibu kwa timu yao, wakiwa wanajinasibu na ushindi wao. Lakini yote kwa yote, kama nchi tunaweza kusema kongole Simba kwa niaba ya BonaTV na kwa niaba ya timu nzima ya sports. Isike Peter Fred ambaye ametuandalia makala hii, Salma Rashid Mohomba ambaye yuko nyuma ya kamera naye akiwa anachakata vizuri kabisa akiwa anasaidiana na Wanda Kid, mtu mbaya kabisa, mmoja ya makameramani bora kabisa kwenye kizazi hiki cha TikTok, wakiwa wameungana na Badman Jizi, mtu mbaya kabisa. Kiwa tumehama kwenye habari hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na walioyafanya jana baada ya timu yetu ya under 20 kwa maana timu ya chini ya miaka 20 kutolewa kwenye mashindano ya AFCON kwa kupoteza michezo miwili na kutoa sare mchezo mmoja. Serikali imetoa neno kupitia Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, kwa maana kwa makamu mkurugenzi wa baraza hilo ametoa neno, kwa maana Alex Mkeyenge ametoa neno, na kwa maana kuna vitu vingi wamejifunza kutoka huko na vitu vingi wamevipata baada ya mashindano hayo kukamilika. Na tumsikilize Mkeyenge huyu hapa ambaye amezungumza kwa kina zaidi.
Ukiangalia wenzetu wote tuliocheza nao ambao wako katika umri huo na timu tulizocheza nazo, walio wengi wametokea kwenye shule maalum ambazo zimefundisha michezo, na wakwetu nadhani kama wapo ni wachache sana katika hili. Kwa hiyo ninaloondoka nalo kama serikali ni kwamba bado iko kazi ya kufanya ambayo ni kuhamasisha wadau wa michezo hasa mpira wa miguu kutengeneza academy ambazo zitaweza kuwa zinawagumu watoto kutoka wakiwa wadogo ili wawe na uwezo binafsi wa kucheza kwa maana ya talanta, lakini pia wawe na uwezo wa kucheza kwa kutumia maelekezo ya walimu. Hicho ndicho ambacho mimi nimeona kinalaki kwa wachezaji wetu, lakini uwezo binafsi watoto wetu wamefanya vizuri, kimsingi wamecheza mpira mzuri na ni hatua kubwa kwa sababu kwa Tanzania timu ya under 20 haijawahi kushiriki. Tumeshiriki kwa mara ya kwanza, lakini tumeweza kujipatia angalau pointi moja. Kwa hiyo mimi kwangu hilo ni faraja, na kama serikali ninaamini kwamba yako mambo ambayo tunakwenda kuyafanya sasa. Tumeanza kwa maana ya kuboresha shule ambazo tumesema tutazifanya za michezo, lakini pia tunafanya vikao na hawa wanaomiliki Sports Academy Ili tuone kwamba nini kinachopungua hapa. Tanzania tuna safari mbili kubwa. Moja ni kutengeneza hizo academy kwa ajili ya kutengeneza wachezaji, lakini pili tuna kazi ya kutengeneza walimu. Walimu katika kufundisha vigezo tofauti tofauti, walimu wa lishe, walimu ambao watafundisha mazoezi ya kawaida ya viungo, walimu ambao watafundisha mpira, kuna walimu watakaofundisha makipa. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo kama Tanzania tuna
Naam, hayo ni maneno mazuri kabisa ya mkurugenzi msaidizi wa Wizara ya Michezo Tanzania akizungumza kwa alichojifunza. Natumai kama nchi tutarudi na kuyafanyia kazi hayo ambayo amezungumza. Lakini tukitoka hapo tukienda uga wa kimataifa, kwa maana tukienda international, tunazungumza usiku wa Ulaya ule ya jana, usiku ambao ulikuwa na vitu vingi vingi sana, lakini Olivier Giroud alikuwa mkombozi wa Chelsea dhidi ya Atletico, kwa maana Chelsea ikifanikiwa kushinda ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Atletico Madrid, mchezo ambao ulipigwa kule Romania, kwa maana ulishindwa kufanyika Madrid kwa sababu ya wa Hispania hawapokei watu kutoka Uingereza kutokana na janga hili la COVID. Kwa hiyo mchezo ukawa umepelekwa kule Romania na umepigwa huko, na mchezo ambao ulitamatika kwa Chelsea kufanikiwa kupata matokeo ya goli 1-0, unakuwa ni mchezo wa sita katika michezo 8 ya Thomas Tuchel kushinda akiwa na matajiri hao wa London. Lakini ukiachana na mchezo wa Chelsea, Bayern Munich wameendeleza wimbi lao la ushindi, wameendelea kufanya vizuri katika UEFA Champions League. Story kubwa imekuwa Roberto Lewandowski, kwa maana Lewandowski amekuwa akiendeleza wimbi lake la kushinda, amekuwa na muendelezo ule wa kupata matokeo, la kuisaidia Bayern kupata matokeo. Jana alifunga goli moja, goli ambalo liliwasaidia Bayern Munich kupata matokeo. Musiala alifunga goli la pili. Leroy Sane, kijana aliyosajiliwa kutoka Man City, naye aliandikisha ushindi wa alifunga goli la tatu katika ushindi wa magoli 4. Korea alijifunga kwenye goli la 4 la Lazio. Kwa hiyo mpaka dakika 90 zinakamilika, Bayern Munich goli 4, lakini Lazio wakiwa hawajapata kitu. Mashindano haya yakiwa yanaendelea usiku wa leo, kwa maana ya michezo miwili. Mchezo ambao unaenda kuwakutanisha Man City dhidi ya Borussia Mönchengladbach, mchezo ambao watu wengi wanausubiri kwa hamu sana sana sana, huku Real Madrid wakiwa wageni wa Atalanta, mchezo ambao utakaopigwa Italy, mchezo ambao watu wengi nao wanausubiri kwa hamu kujua nini kitajiri, na Madrid anaweza akafanikiwa kuibuka na ushindi kwa sababu amekuwa na homa za vipindi. Na hizo ni miongoni mwa habari ambazo nilikuwa nimekuandalia tu kwenye makala hii ya sekeseke za kimichezo, bila kusahau weekend hii kulikuwa kuna michezo mbalimbali ya tennis, kwa maana michuano mbalimbali ya tennis iliendelea. Roger Federer, Naomi Osaka waliendelea kufanya yao. Lakini taarifa zaidi usisahau kusubscribe kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la @BonaTV. Unaweza tukapita tukazungumza mengi sana huko ya michezo na ukapata taarifa nyingi sana. Pia kusubscribe kwenye peji yetu ya Bona TV hapa YouTube. Pia unaweza kupita kwenye mtandao wangu wa kijamii kwa maana Abu_Ramadhani99, tukapiga story nyingi sana huko Instagram, lakini Facebook na Twitter jina langu ni Abu Ramadhani. Pia Isike Peter Fred unaweza kumpata huko Instagram, Facebook na Twitter. Salma Mohomba naye unaweza ukazungumza naye mengi ya kimichezo. Naye kameramani bora niliyekuambia kwenye kizazi hiki cha TikTok, Wonder Kid, unaweza ukapita kwa jina hilo la Wonder Kid huko, naye mtazungumza habari nyingi sana zinazohusiana na michezo, masuala ya kamera na vitu vingi sana. Pia bila kusahau Badman Jizi, mtu mbadi kabisa, wakiwa wamesaidiwana na Wonder Kid kuandaa makala hii ya Sekeseke za michezo. Mimi naweza kusema hapa ndio nimefika tamati kwa leo.